Bwana, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Fahyvanny. Fahyvanny anakuambia ngozi yake nyororo, ngozi yake iko safi, ngozi yake haina nini, imenyoka, ngozi yake ya Kiarabu, ngozi yake fulani hivi ambayo iko safi sana.
Ukiwa na kangozi kazuri, kangozi katamu, wala huhitaji filter. Yaani unajisnap tu kama hivi cha
Nitakuwekea hiyo video. Fahyma anakuambia ukiwa na kangozi kazuri, kangozi katamu, wala hauhitaji filter wala mambo ya makeup, wala mambo sijui ya Snapchat, mambo sijui ya manini. Anasema kwamba unajisnap tu hivi tap, unapiga tu picha yako ya kawaida, sio kujisnap, unaona unapiga kama ni video, kama ni picha ya kawaida, alafu una posti. Hauna haja ya kuweka mambo mengi, hauna haja ya kuhangaika. Wanaohangaika labda kina Paula huko, lakini Fahyma anakuambia yeye ashatoka huko. Unaona bwana, yeye kashatoka huko. Fahyma anakuambia yeye kashatoka huko kwenye ma Snapchat, kwenye mambo ya mafilter, kwenye mambo sijui ya manini. Sasa tumsikilize hapo, alafu nitakusomea comment mbili tatu za watu tuone wanasema nini.
Yaani ukiwa na kangozi kazuri, kangozi katamu, wala huhitaji filter. Yaani unajisnap tu kama hivi cha
Kwa mwezi ananunua simu mara mbili.
cha.
Simu inakaa mkononi, akinunua dukani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne hana.
Yaani ukiwa na kangozi kazuri, kangozi katamu, wala huhitaji filter. Yaani unajisnap tu kama hivi cha
Kwa mwezi ananunua simu mara mbili.
cha.
Simu inakaa mkononi, akinunua dukani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne hana.
Yakaja akasema kwamba dada akiwaringishia ngozi yake hivi, umemtambua huyu ni nani? Anasema bwana, huwaga ni mzuri kusema ukweli, haka kabinti. Huyu akaja akasema kwamba cream jamani apunguze, atakuwa kama dash dash. Huyu akaja akasema atakuwa kama Bugatti, kwa sababu kwamba mwanasheria wangu kasafiri. Yani ikizidi naona weupe kwamba yani ikizidi, akaweka dash, naona weupe asiwe ni diri, apunguze bwana. Yakaja akasema kwamba kawa mbaya kwa kutumia makrimu mengi. Yakaja akasema ndo sababu kila siku ngozi anaichubua, baadaye zinadunda, maana kwamba maana utasugua sugua utachoka. Yakaja akasema umeona, kwa sababu kwamba na bleach juu, yani sijui kwa nini wanatudanganya, ngoja aumwe, anakuwa kama Zumaridi alivyokuwa jela, au apate mimba, ile krimu ikatae, sijui atakuwa vipi. Yakaja akasema tunaosoma comment tujuane hapa, kwa sababu kwamba kaungua na krimu, huwa anapaka krimu kali sana, ona alivyokuwa sasa. Yakaja akasema na bleach juu. Yakaja akasema kwamba na ana mimba sijui ndo kaenda kujifungua. Yakaja akasema kwamba uzuri upi labda, kwa sababu kwamba kaungua kama anapaka rosheni ya kupima. Mwingine pia akaja akasema kwamba alikuwa na rangi nzuri tu kaenda kumeza cream. Yakaja akasema kwamba anajikrimu mno, kwa sababu kwamba mchumba wa chui, kwa sababu kwamba kawa kama msukule, kwa sababu kwamba huyu naye aache kujikoboa hivyo, kaa nini chenye anatafuta na ako na pipilo Red Bull. Huyu akaja akasema kwamba ametoka kujifungua nini, kwa sababu kwamba utasikia watu hajichubui, huyo ni weupe wake. Sasa hakuna watu wanajichubua kama watu weupe. Yakaja akasema kwamba vichekesho kwa vitendo. Yakaja akasema hana tofauti na Haji Manara, kwa sababu kwamba sasa hapo wana uzuri gani? Watu mnashindwa kutofautisha mtu mweupe na mwekundu. Hapo mimi naona wekundu tu. Yakaja akasema jamani, Fahyma wangu kawaje? Yakaja akasema kwamba ladies nawaita fanya ya sikukute ya Baba Levo, kumwaibisha mke wake kisa mchepuko. Mke angekuwa ni hii ameandika nini? Hapa alikuwa anamaanisha feminine, au sio? Anasema kwamba mke angelikuwa feminine high class lady, Yasingemkuta hayo. Kama unatamani kuwa mwanamke wa ngazi za juu klaski wa matawi, hata kama huna hela, wai tujifunze kabla hujapigwa tukio. Tangazo zuri kweli kweli. Yakaja akasema hana uzuri bwana huyo, ni cream tu. Yakaja akasema kwamba mimi namuona kama Mwijaku tu, kwa sababu kwamba cream imemzeesha, kwa sababu kwamba kawa kama nyanya za Kondoa, kwa sababu kwamba which country is this, kwa sababu kwamba halafu mjamzito huyu apunguze cream. Yakaja akasema ngozi gani bwana, we naye hizo ni cream tu. Kwa sababu kwamba Fahyma wangu, kwa sababu kwamba sasa uzuri gani? Hana uzuri wowote huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema wenye ngozi chafu itaneni, kuna ka ujumbe kenu huku. Anasema hapo kwamba kuna ujumbe wenu hapa kutoka kwa shogangu, sema raha bwana, kuwa natural kama Fahyma. Yakaja akasema kwamba pointi ilikuwa ni hizo nyanya za kwenye meno, kwamba pointi ilikuwa ni hizo nyaya za kwenye meno tu, hakuna kingine. Okay, so huyu hapa anasema hapo unakuta pointi yake sio ngozi, bali pointi yake ni hizo vitu ameweka kwenye meno. Mwingine pia akaja akasema kwamba kabisa sasa hizo chacha ni za nini? Yakaja akasema kwamba ngozi gani hiyo, cream tu, kwa sababu kwamba sura yenyewe ya mviringo kwenda bwana, kwa sababu kwamba sijui nilikuwa nataka kusema nini, kwa sababu kwamba mbona kama Manara, shangazi kama shangazi. Yakaja akasema mrembo alafu bado mbichi, ngozi nzuri kama ya mtoto malaika. Yakaja akasema pia kwamba krimu bwana na wewe, ngozi ya ujini za kina Paula bwana, kwa sababu kwamba umeanza kumsema Paula tena. Mwingine pia akaja akasema alafu watu kama wanajizima data hivi, watu wafupi bwana, kwa sababu kwamba mbona ni mwekundu sasa, au ndio mimi sioni? Kwa sababu kwamba mimi sipendage kucomment, ila unafiki unao wewe. Yakaja akasema pua sasa, alafu kaiongezea kipini du. Yakaja akasema hadi nimetaka kuzimia, nilijua nguruwe poli. Yakaja akasema kwamba tumeshaona shida sio ngozi, kwa sababu kwamba libaya kama Iblis. Yakaja akasema pia kwamba pua sasa du, mpaka inatisha. I say. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.